Ambaye unazidi kuwa pamoja nami kila dakika, kila saa. Leo nimeleta ujuzi mwingine ambao nafahamu utawasaidia wengi sana. Bila kupoteza dakika nyingi, bila kupoteza muda mwingi, niseme kwamba leo nimeweza kuifahamu na nimeweza kuichambua sana application hii ambayo hiyo ni ipo kwenye upande wa kuedit video. Application hii ni nzuri sana. Kama unavyoweza kuona, application hii unaweza kuweza kuitafuta katika Play Store, andika namna ilivyoweza kuandikwa hapa, i-download kule, ifungue, tukaone namna tunavyoweza kuitumia application hii hapa. Ni nzuri kabisa na ni nzuri kabisa, hailipiwi, kwa sababu nafahamu kwamba application nyingi ukiweza kuzi download kwenye Play Store utakuta inaweka logo hapa, lakini unakuta hii haiweki logo yoyote ile. Ni application ambayo ni nzuri kabisa, na unaona hii video yangu hii nimeweza kuiedit kwa kupitia application hii hapa. Twende kaone namna unavyoweza kuitumia na namna unaweza kuifungua. Twende ukaone, ni nzuri kabisa. Ni application ambayo inatumika kwenye simu. Yaani application hii ni nzuri kabisa, yani ni nzuri kabisa. Twende kuone namna ya kuweza kuitumia. Kama unavyoona, unaweza kuona background yangu inaweza kubadilika hapo. Twende ukaone bila kupoteza dakika nyingi. Asante. Twende tukafungue. Asante.
Nafahamu kwamba wengi wamezoea kutumia KineMaster na wameipenda sana KineMaster, lakini leo naweza kusema kwamba application hii inaweza ikawa ni mstari wa mbele, kwa sababu application hii nimeweza kuikagua na ni nzuri kabisa. Kwanza application hii hapa yenyewe hailipiwi. Nikisema hailipiwi ni kwamba baada ya kusave video yako ambayo unakuwa umeshaifanyia edit humu kwenye application hii hapa, hii haiweki alama yoyote ambayo wewe utakuwa ambayo wewe wakati wa kuisave inakuwa haiweki alama yoyote. Application hii hapa nimeweza kuijaribu na nimeona ni nzuri kabisa. Kama unavyoweza kuona mbele ya screen yangu hapa niliyowekea kibox hapo imeandikwa CapCut. Sasa application hii hapa unaweza kuitafuta Play Store. Play Store usipoiona nenda Google, andika download CapCut. Utakavyo iweza kuidownload kule moja kwa moja utakuja kuinstall kwenye simu. Kama ume download kwenye Google utaweza kuinstall kwenye simu. Na kama umeweza kuipata Play Store unaweza kuinstall kule ikaja kwenye simu. Sasa namna tukaone namna unavyoweza kuitumia application hii hapa. Application hii hapa nimeweza kuiona kwamba ipo tofauti sana na KineMaster. Yaani ufanyaji wake kazi na vifaa vyake vinafanana tu, ila hii hapa haiuzwi wala haifanyi chochote. Ni application ambayo ni nzuri kabisa. Tukaone namna tunavyoweza kuifungua na kuweza kuifanya kazi. Moja kwa moja naenda kuifungua hapa application hii hapa. Tukaone namna mimi ninavyoweza kuitumia, namna kuedit video na kuweza kubadilisha background kwa kupitia application hii hapa. Iko kasi sana na ipo vizuri sana. Twende tukaifungue. Moja kwa moja nitaiklik hapo. Tusubiri nafunguka hapa. Moja kwa moja unakuja kuona kwamba ukishaifungua inaonekana hivi. Moja kwa moja utakuja hapa. Utakuja hapa. Utakuja hapa. Yaani moja kwa moja ukishaifungua utakuta ina muonekano huu hapa. Moja kwa moja utakuja now project. Utakuja kukliki hapa. Utakapokiliki hapa, kama ni kwamba unakuwa labda unataka kubadilisha labda background, moja kwa moja naweza nikaichagua hii hapa. Kama ni hiyo nitaichukua hiyo, kama ni hii hapa nitaichukua hiyo. Nakuja kutafuta nyingine, kama ni hii, ni hii hapo. Kama ni hiyo nakuja kuichukua, na iko wapi, na hii, na iko wapi, iko wapi, iko wapi, na hii hapa. Nikishachagua baadhi ya background, kwanza kabisa utakuta unaziona hapa chini. Background hizo utakuta unaziona hapa chini. Yaani background hizo utakuta unaziona hapa chini, hizi zote hizi.
Background ambazo nimeshazichagua sasa unakuta ziko hapa chini. Baada ya hapo unakuja kwenye neno unakuja kwenye neno limeandikwa, unakuja kwenye neno limeandikwa, unakuja kwenye neno limeandikwa add, ambapo ni hapa. Yaani ukishachagua background unakuja kwenye add. Una add hapo. Ukisha add tu kwamba umeshachagua background yako, moja kwa moja inakuja kukuletea kwa muonekano huu hapa. Unachotakiwa kukifanya ni kwamba hizi zote ni background ambazo umeshazichagua. Kama unavyoona hivi, umeshazichagua background hizi. Sasa unataka background hizi, ndio maana nimesema kwamba kama unataka kubadilisha video zako, kwanza unaanza kwanza na kuchagua background kwanza. Hauanzi na video kwanza. Na video kwanza, unaanza kuchagua kwanza background. Kama ni hii hapa ni hiyo, kama ni hii ni hiyo. Kwamba kama ni hii haijajaa, unaona hapa kidole inanionyesha kwamba ni zoom, kwamba ijae. Ni ijae. Nitakuja hapa. Nitakuja hapa, nitakuja wapi? Nitakuja wapi? So hapa. Nitakuja, au naweza nikaizoom tu kupitia vidole yoyote vile ninavyotaka. Nitaizoom hivi. Hapa inaniambia ni zoom. Sasa nakuja hii hapa. Hii pia nayo inaniambia inataka ni zoom. Nitaichukua, nitaizoom. Nitaizoom ili iweze kujaa kwenye screen yangu. Nitakuja nayo hii hapa, nayo nitaizoom angalau hapa. Haya, sasa hapa labda nataka hii background niikuze, na inaikliki, na ikliki hapa. Angalia mimi ninachokifanya. Nakuja na kliki hapa. Nakuja na ikliki hapa mwishoni. Afu naikuza hivi kama mnavyoweza kuona. Na hizi za nyuma pia naweza kufanya hivyo hivyo. Nakuja hapa mwishoni naigonga hii na hii naikuza hivi. Nakuja tena hii hapa kwenye hawa wanyama naikuza. Nakuja tena hii kwenye hii bali nayo nayakuza. Nayo nayakuza hivi ili kwamba yawe marefu. Sasa hapa tayari background zetu tumeshaziandaa. Sasa tunawezaje kufanya video? Hizi zote hizi ni sifa za hii nani? Za hii nani? Za hii program. Hii eti hii program samani, hii application. Sasa hizi zote ni sifa za hii nani? Za hii application, nani application. Sasa hapa hizi zote ni sifa za hizi nani? Za hii application. Sasa twende damu, tunaweza kuona kwamba hapa tunakwenda kuchukua video yetu ili kwamba ikae hapa mbele ya background yetu. Tunachotakiwa kukifanya ni kwamba unakuja hapa. Angalia mimi ninachokifanya. Unakuja hapa. Unakuja hapa, unarudi. Yani baada ya kufanya hivi unarudi hapa. Unarudi hapo. Baada ya kurudi hapo, nitarudi hapo. Nitakuta sehemu ina hivi hapa. Nikisharudi hapo nakuja kukutana na sifa za hii program nyingi tu. Sasa hapa ninachotakiwa kukifanya, naenda kuchukua video ili iweze kukaa hapa kwenye screen yangu. Naenda kufanya nini? Naenda kuchukua video yangu ambayo inakuja kutaka kuibadilisha. Ninachotakiwa kukifanya, nakuja hapa. Angalia mimi ninachokifanya, nakuja hapa. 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 Pameandikwa Colivel. Sijui kusoma vyovyote vile unavyoweza. Wewe angalia mimi ninachokifanya. Pameandikwa Colivel. Sasa unachotakiwa kukifanya, unakuja kukiliki hapo ili kwenda kwamba uende ukachukue video yako ambayo unataka kuja kuibadilisha background. Mimi hapa nitakliki. Nikisha kliki hapo inaniletea maeneo tena mengine niweze kufanyeje? Niweze inaniletea muonekano huu hapa. Nitakuja hapa add cover. Nitabonyeza tena. Nitabonyeza tena. Hapo moja kwa moja itanipelekea kwenye video. Kwenye video zangu ambazo nataka kubadilisha background. Kama mnavyoweza kuona hapo, mimi hapa nitachagua video yangu ziliko. Nitachagua video zangu ziliko. Kwanza video yangu mimi ni hii hapa. Yaani hapo itanipelekea moja kwa moja kwenye faili ambazo nataka niende kuchukua video. Video yangu mimi ni hii hapa.
Kama mnavyoweza kuona video yangu mimi ni hii hapa, hii hapa. Unaona naichora chora hii. Ndio video yangu ambayo nakwenda kuichukua kuibadilisha background. Nitaikliki kwenye hiki kibox cha umbo la duara hilo. Nitakuja hapa add. Nitakuja hapa add. Add hapa. Nita add. Nikisha add moja kwa moja video yangu naona unakuja kuiona hapa mbele ya screen yangu. Ninachotakiwa kukifanya ni kwamba unakuja kuiona video yangu ipo hapo mbele ya screen yangu. Video yangu unaona kina kitambaa cha blue. Sasa hicho kitambaa cha blue nitakitoa hapo. Nataka niweze kukaa kwenye background ambayo nimeweza kuziandaa. Sasa unaona video yangu ni hapa. Sasa hapa ninachotakiwa kukifanya ni kwamba nakuja kwenye wapi? Nakuja na sasa hapa ninachotakiwa kukifanya, video yangu nakuta nimesha iadi iko mbele ya screen, iko mbele ya background yangu. Sasa hapa nataka nibadilishe background. Kwanza hii video nitaweza kuiangalia ili niweze kwanza nitataka kuikata. Unaona ninavyoingia hapa. Unaona ninavyoingia hapa. Unaona video hii. Sasa nataka nikate hapa ninapoingia hapa. Hapa. Cha kwanza nita ikliki hii video nitaigonga hivi ili kwamba nikate hapa ambapo nataka nikate. Nitakuja hapa. Nitakuja hapa. Angalia mimi ninachokifanya. Nitakuja hapa. Split hapa. Nitagonga. Nikishagonga hivi panakuwa pana mgawanyiko wa video zangu. Unakuja kuona hapa kuna video zangu zilizo na mgawanyiko. Kuna hiki, kuna hii hapa. Kuna hii, kuna hii. Sasa nataka nitoe hii ya mbele hapa ninapoingia hapa. Nakuja hapa naisogeza hizi sifa hizi za hii application. Nitakuja hapa pameandikwa delete. Nita delete. Nita delete kipande ambacho naingilia. Unakuja kuona kwamba hapa imekaa vizuri. Ndio maana hata tukiplay hivi, angalia tusikie hapa inaingiaje.
Asante sana mfuatiliaji wangu ambaye unazidi.
Sasa hapa tumeshaikata na hisi iko sawa. Sasa hapa nataka ili ije kufika hapa mwishoni hapa. Cha kufanya nitaigonga hii, nitaileta hapa. Nitaisogeza hapo. Nitaisogeza hapo. Nitaisogeza hapo. Nitaishika, nitaikandamiza, nitaileta mpaka mwishoni. Nitaikandamiza. Sasa hapa nataka hii background iweze kutoka. Kwanza hii video naikuza, naizoom. Vyovyote vile ukitaka kuizoom kupitia huku, vyovyote vile utaangalia wewe. Au kuizoom hapa hapa kwenye screen, naweza mimi kuizoom hivi, nikaizoom hivi, safi. Sasa hii video nataka iweze kubadilika, iweze kutoka hii background. Sasa ninachotakiwa kukifanya hapa ni kwamba ninachotakiwa kukifanya hapa, mimi nitaizoom kwanza hii video. Haya, baada ya hapo unachotakiwa, kinachofuata hapa ni kwamba unakuja kwenye kubadilisha, tunakuja kwenye upande wa kubadilisha, wa kutoa hii background. Kwanza unaona hizi hapa zote hizi kazi yake ni hiyo. Cha kwanza unajua kukuta mahali pameandikwa county town, unakuja kukiliki hapa. Hapa pana remove, au unakuja hapa, unakuja hapa. Unakuja hapa pameandikwa Shlom K. Angalia mimi ninachokifanya. Application hii ni nzuri kwenye simu kwa sababu si kila wakati unaweza ukawa na laptop, si kila mahali unaweza ukawa upo na laptop. Application hii imekuwa ni bora sana, imekuwa ni bora sana. Angalia, unakuja hapa pameandikwa Shlom K hapa. Utakliki hapa. Utakliki hapo. Baada ya kukiliki hapo, utakliki hapo. Baada ya kukiliki hapo, Utakuja hapa, utakuja hapa, hapa, utakuja hapa. Unaona background yangu imeweza kutoka hapo kabisa. Sasa tunataka tutoe kabisa huu blue. Kuna blue tunauona hapa, kuna blue tunauona hapa, kuna blue tunauona hapa. Mimi nauona blue sana kwenye hii video yangu hapa, hapa nauona blue hapa, hapa kwenye hii video zangu. Sasa nataka nitoe huu blue kabisa, hii blue nataka niondoke, iondoke kabisa. Nakuja wapi? Nakuja hapa pameandikwa Shlom K, Shlom K. Ngoja niweze kukuonesha hapa pameandikwa Shlom, hapa pameandikwa Shlom K. Nitakliki hapa, nikisha kliki hapo hapa, nitaikliki hapo. Unajua kuona hapo kuna size kwamba nataka iweze kubadilika zaidi, nataka iweze kutoka kabisa huu blue. Basi nakuja hapa tena, naongeza mpaka 100. Hapa naacha ikiwa 0, hapa naacha ikiwa 0 hivyo hivyo. Hapa nakuja naona kwamba video yangu iko tayari. Sasa unaona video yangu iko tayari. Na je, sasa hapa labda pengine kitu ambacho hapa nitaweka sawa, nitaweka sawa hapa, nitaikuza video yangu, nitaikuza ijae hapa kwenye skrini yangu. Haya, hapa naona background yetu tumeshaweza kuibadilisha kabisa. Naona tumeshaweza kuibadilisha kabisa. Naona kabisa background tumeshaweza kuibadilisha kabisa. Unaona? Unaona? Kwa hiyo nakuja hapa kwenye remove background hapa. Ngoja niweze kurudisha kwanza video yangu. Kwanza kabisa unazikuta hizi ziko hivi. Unachotakiwa kukifanya ni kwamba unakuja hapa. Unakuja pameandikwa hapa, hapa, hapa. Unabonyeza. Ukishabonyeza unakuta pameandikwa background, pameandikwa remove background. Ukibonyeza hivi, kwa mfano mimi pale imeshabadilika. Sasa nataka niitoe, nabonyeza hapa. Tayari. Narudi huko. Je, kama nataka kuandika maneno nakuja hapa kwenye, nakuja hapa, nakuja wapi, nakuja wapi, narudi huko, narudi tena, nakuja hapa pameandikwa next, nakuja hapa nabonyeza, nitabonyeza add next, maneno yangu yatakuja hapa mbele. Sasa hapa nataka niandike haya maneno, nataka niandike haya maneno, nataka niandike haya maneno. Nataka niandike haya maneno. Naweza kuandika title jinsi ya kutumia cover CapCut. Hapa tayari nakuja kubonyeza kama nitaweza kuchagua maandishi hapa, kama ni hii naweza kuiweka kama ni hii, kama ni hii. Unaweza angalia mimi ninachokifanya kama ni hii. Yaani application hii ni nzuri kabisa. Naweza nikasema imezidi hata kwenye KineMaster. Sababu wengi sana saizi naona wamezama kwenye KineMaster. Sasa leo nimeweza kuwaletea maajabu haya na uwezo mkubwa wa application hii hapa. Ina uwezo mkubwa sana. Kama ni hii, kuja kwenye kuweka background ya maneno yako. Kama ni hii.
Ni hii, kama ni hii, kama ni hii, utaweka jinsi utakavyoona wewe inapendeza. Kama ni hii au hii, mimi nimeona ni nzuri hii hapa. Nitaiweka hapa mbele, nitaishusha chini kidogo. Nitaishusha chini kidogo. Nitakuja kuchokonoa chokonoa na vingine huku mbele kama nitavipata. Ni hivyo tu kwamba hapa nilikuwa nakuonesha jinsi utakavyoweza kufanya vitu kama hivyo. Unakuja hapa, ukija hapa kwenye bubble utakuja kuona kwamba unaweza kuchagua maandishi yako kwamba yakae kwa muundo gani. Kama mimi nitachagua hivi, nitachagua hivi, nitachagua hivi au hii. Chagua tu hii jinsi ya kutumia CapCut. Hapa nikipenda nitaikuza au nitaiweka hapa vyovyote vile, au nitaiweka hapa juu. Ni application ambayo ni nzuri kabisa. Nitaiweka hapa, naona hapa ndo imekaa kwenye muonekano mzuri hapa au hapa chini, vyovyote vile ambavyo wewe unaona inakufaa. Au hapa mimi nahisi bora ikae tu hapa. Alafu hapa nakuja na tiki, na tiki. Bado ina vitu vingi sana. Sasa nitaisogeza hii ili kwamba ifike mpaka video zangu. Nitairudia, nitakuja na nitaikandamiza hapa, nitaipeleka mpaka mwishoni mwisho video zangu, video yangu. Naona imezidi mno, nitarudisha. Huko ambako sijaweka background ndio unakuta ni nyeusi hivi. Huko ambako sijaweka background unakuta ni nyeusi hivi. Kuna ni nyeusi hivi. Ya kuona maajabu ya application hii hapa. Unaona video yangu iko tayari na tunaweza kuiplay hapa usikie kabisa.
Wangu ambaye unazidi kuwa pamoja nami kila dakika, kila saa. Leo nimeleta ujuzi mwingine ambao nafahamu utakuwa
Unaona video yangu ilivyo safi, iko vizuri kabisa.
Chambua sana application hii.
Unaona iko vizuri kabisa.
Na ni nzuri kabisa, hailipiwi kwa sababu nafahamu.
Unaona ni nzuri kabisa, ni application ambayo ni nzuri kabisa.
Kuzidownload kwenye Play Store utakuta inaweka logo hapa, lakini unakuta hii haiweki logo yoyote ile. Ni application ambayo
Na ni kweli haiweki logo yoyote ile application hii hapa. Nimeipenda. Nimeipenda hata mimi, nimeipenda sana. Nimeipenda sana sana sana. Sana sana. Nimeipenda sana sana. Haya, ukija hapa labda ni mwanga na kuja kuongeza hapa, tutaangalia tunachoweza kukifanya. Kama ni unataka kuweka audio, unataka kuweka hapa, ukija unataka kuweka blue, unataka kuweka blue kwenye background yako, basi unakuja kwenye hapa, unabonyeza tiki, unabonyeza tiki hapo. Tunaona bado na kingine hatujakifanya hapa, kingine hatujakifanya. Kwa hiyo kama yoyote vile unavyoweza kufanya wewe, yote vile unavyoweza kufanya wewe,
ambaye unazidi kuwa pamoja nami kila dakika, kila saa.
Unaona background yangu Background unaona iko safi. Sasa hapa tunaweza kwenda ku save video yetu kama unavyoweza kuona hizi zote, kama ni mwanga kwamba nataka kuongeza mwanga ni vitu kama hivi, vitu kama hivi kwamba labda mwanga kitu, vitu kama hivi, nataka kuongeza mwanga, nataka kupunguza. Kwa hiyo ni wewe tunavyoweza kuona, mimi ninavyoweza kufanya hivi. Vyovyote vile unavyoweza kufanya wewe ili kwamba application video yako iwe nzuri. Unaweza kuseti mwanga wako hapa. Hapa unaweza ukawa umemaliza, unaweza ukawa umemaliza kabisa na unataka labda tuisave. Ukitaka kuja kuweka background ya wimbo unakuja hapa, unakuja hapa, unakuja hapa, unakuja hapa, unakuja hapa, hapa, hapa kwenye hii video, unakuja hapa kwenye audio, mahali pameandikwa audio hapa. Ukitaka kuweka background ya wimbo wako utakuja unabonyeza hapa, moja kwa moja itakuletea kwamba unataka ku sound, kwamba unataka kuchukua kwenye kadi yako, kwenye memory yako hapo unataka kurekodi. Sasa mimi nataka kwenda kuchukua, nataka kwenda kuchukua nyimbo zangu kwenye faili langu, nitaichukua. Kiufupi tu kwamba ni hivyo, ili kwamba nisipoteze dakika nyingi kueleza. Ukishamaliza hivyo unakuja kuisave hapa hapa juu kabisa, hapa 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 unakuja kuibonyeza hapo. Hapo ndo unakuja kuisave, itaibonyeza hivi. Hapa inaniambia niweze kubalance MB zangu, kama ni hivi, kama ni hapa ni hapo, kama ni hapa ni hapo, kama ni hapa ni hivyo, kama ni hapa ni hivyo, vyovyote vile ambavyo mimi naweza kufanya, vyovyote vile ambavyo mimi naweza kufanya. Kama hapa naweza kubalance hapa MB hiyo size. Sasa kama ni hapo, kama video yangu nataka iwe na quality nitaisogeza hapa. Kama nataka MB zipungue basi nitakuja hapa. Hapa nilikuwa ni mahali pa ku size balance, pa ku balance hivi. Nani pa ku balance hizi MB zangu. Nakuja hapa juu kabisa, hapa nimesha balance MB zangu, nakuja hapa kwenye kamshale haka kama kwenda juu kabisa hako. Na hisi umeona kabisa hapo. Nitakuja nitaibonyeza hapo, utakuta inaanza kusave. Nitabonyeza okay. Unaona video yangu imeanza kusave. Kuja kuona huu mstari huu itaanza na 1% mpaka 100, na unaona imeweka kiboksi hapa. Kiboksi chote itazunguka chote, itazunguka chote, itazunguka chote, kiboksi itazunguka chote. Sasa hiki kiboksi itazunguka chote mpaka itakapofika hapa mwishoni kabisa. Yaani imeanza na hapa, kwa hiyo itazunguka hiki kiboksi chote mpaka ilipoanzia ndipo itakuwa imemaliza. Kwa hiyo asante sana watu wangu. Na ukisha isave video hii unakuja kuikuta haina alama yoyote wala haina logo yoyote, kwamba unaweza inaweza ikakusumbua au ikakukera mbele ya video yako, na kuwa haina shida yoyote hiyo. Asante sana watu wangu ambao mmeweza kunifuatilia. Unaweza kusubscribe hapo na kulike na kucomment ili kuendelea kupata taarifa zangu. Asante, amen.